Mtazamaji, takwimu zinaashiria kwamba asilimia 75 ya barakoa zilizotumika huenda zitasalia kwenye mazingira na kuchangia kwenye uharibifu wake. Zaidi ya barakoa milioni 23.8 zinatumika kwa siku hapa nchini na nyingi zinatupwa ovyo katika kila sehemu. Katika makala maalum Kisunzi cha Barakoa, mwanahabari wetu Saada Hassan analivalia njuga swala hili akifafanua zaidi athari ya barakoa siku za usoni. Mtazamaji, ni makala ambayo nakuacha nayo. Mungu akipenda tuonane tena hapo kesho. Endelea kutazama runinga ya KTN News. Mimi ni Mary Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresho Witi.
Unapotembea barabarani mjini Nairobi, Mombasa, Kisumu na miji mingine na hata mashambani, utaona barakoa iliyotupwa kando ya barabara. Barakoa ni kifaa chenye thamani katika kupigana vita dhidi ya virusi vya korona. Bei yake ni ya chini mno, lakini jinsi inavyotupwa baada ya kutumika huenda ikazua madhara zaidi siku za usoni, sio tu kwa wanadamu, hata kwenye mazingira. Serikali ya Kenya iliweka kanuni kuwa lazima kila Mkenya avalie barakoa kama njia ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Kisha faini ikawekwa ya shilingi 20,000 iwapo yeyote angepatikana na maafisa wa polisi bila kuvalia kifaa hiki. Ikawa desturi na kila aina ya barakoa ikaletwa kwenye soko, baadhi ya wachuuzi wakikulia vizuri sana mwanzo wa maambukizi ya virusi vya korona kwa kuuza barakoa kwa bei ya juu pamoja na kitakasio mikono, ukipenda sanitizer.
Kama hizi zako naona ni zile light.
Lakini soko ikajaa na bei ikashuka chini mpaka shilingi 10 kwa sasa. Kila unapotoka nyumbani, barakoa ipo mkononi. Barakoa hutengezwa kwa aina ya plastiki ambayo haiozi na basi huenda likasalia kwenye mazingira miaka na mikaka. Kulingana na vitabu vya sayansi, plastiki kwa kawaida huvurugika kidogo na kuwa plastiki nyingi, kisha ikavurugika tena na kuwa plastiki ndogo zaidi. Barakoa moja ina uwezo wa kuvurugika na kutoa chembechembe za plastiki ambazo zitasalia kwenye mazingira. Utafiti wa kisayansi unaonyesha kuwa takriban barakoa bilioni 129 na glavu bilioni 65 hutumika kila mwezi duniani. Hili linachangia pakubwa katika usambazaji wa viini vya homa ya korona kwa kuwa husalia kwenye plastiki mpaka siku 3. Gilbert Atuga, mtafiti katika taasisi ya utafiti kuhusu viumbe vya majini na samaki KMFRI, anasema kuwa kulingana na utafiti unaoendelea, takriban barakoa milioni 23.8 zinatumika kwa siku na milioni 714 katika mwezi. Asilimia kubwa ya barakoa hizi hutupwa njiani na mengine huwekwa katika pipa za taka nyumbani.
If we compound with the element of COVID-19 and the COVID-19 related waste, then this problem can be magnified by the pollution that is arising from improper disposal of masks, the sanitizer containers, and all other plastic-related waste like gloves, which are used in relation to COVID-19 prevention.
Kenya imesumbuka sana kupambana na swala la uchafu kwa miaka mingi. Mwaka 2019, takwimu kutoka Wizara ya Afya inaonyesha kuwa Wakenya walitoa uchafu kiasi cha tani 22,000 kila siku, huku sekta ya afya ikitoa asilimia 1 ya uchafu huu. Homa ya korona sasa inazidisha uchafu unaotolewa, kwani kuna magwanda ya kuzuia maambukizi ama PPEs, barakoa, glavu na hata uchafu kutoka kwa wagonjwa hospitalini. Shirika la Dunia la Wildlife Fund linasema kuwa miaka 10 zijazo athari ya plastiki kwenye bahari itaongezeka maradufu na virusi vya korona vinachangia katika hali hii.
So when these plastics enter into our ocean, from literature, it has been found that they affect more than 800 marine species. And example of these species are like dolphins, the sea turtles, and the whales, whereby they get entangled in these plastics, and through that entanglement they die.
Also, different fish species mistake this kind of plastics. When more so they break down into small particles, they mistake them as food. And once they take in this kind of plastics into their stomach, then they feel their stomach feel full. So being that plastics have no any nutritive value, these species naturally die out of lack of food in their system. And this all affects marine life.
Athari ya barakoa vilevile ni dhahiri katika maisha ya ndege. Mara kwa mara kamba za barakoa zinashika miguu yao na kuathiri safari zao. Lakini nani ni wa kulaumiwa?
We have this throwaway culture. People like throwing things out. We are the waste generators, but we want government to do something. We are the waste generator, then we must take responsibility for our waste.
Mamlaka ya NEMA ilitoa mwongozo wa jinsi taka zinapaswa kuhifadhiwa katika sehemu tano kulingana na aina ya taka, lakini mwongozo huu ni mgumu sana kutimiza nyumbani. Biwi la taka ya Dandora ni mojawapo ya sehemu ambayo taka nyingi hutupwa na ya kila aina. Mwaka uliopita kulikuwa na tetesi kuwa huenda barakoa zilizotumika zilikuwa zarejea kwenye soko baada ya kuoshwa na magwanda ya kuzuia virusi vya korona PPEs zilitumika na baadhi ya vijana katika sehemu hiyo kama nguo za kukinga mvua. Tulikutana naye Samuel Kioko, mmoja wa anayesimamia eneo hili, ili kutathmini ukweli.
Sasa hii tukiangalia hakuna mahali ungepata hizi maski zimewekwa pamoja. Kaa ni vitu zinarecycliwa lazima ungepata. For example, unapata hapa kuna chupa, unapata hapo kuna karatasi ambazo zimegoja kwenda kwa kampu, unakuta kitu kingine, lakini mask mbona hujapata? Juu ni kitu hairecycliwi. So hiyo ilikuwa ni kama propaganda. Tukiangalia kuna vitu kama PPEs last year zilikam, na after kukam kuna wale waliguza, tunaambiwa ni za kampuni. Kuna kampuni za maua zinatumia, kuna airport sijui inatumia, na kuna zingine hospitali zinatumia. So tunaomba sisi kama wakaaji wa dump site ama wafanyikazi wa dump site, tafadhali, ikuwe ni hospitali, ikuwe ni kampuni, ikuwe ni airport, kama inatumia PPEs, tafadhali wachomee kwa kampuni zao, wasijaribu kukubali ifike wapi hapa juu sisi hatuwezi tofautisha ile ya hospitali na ile si ya hospitali.
Anaongeza kuwa licha ya hali, hakuna mmoja wao ambaye ameambukizwa virusi vya korona. Mlima ambao umesimama nyuma yangu si mlima wa kawaida, ni mlima ambao tumechangia pakubwa mimi na wewe kutengeza. Maanake umetengezwa na uchafu ambao tunaachilia kila siku kwa mazingira. La kushangaza na kusikitisha zaidi ni kuwa barakoa aina hii ambayo tunaachilia kila siku kwa mazingira haiwezi kutumika tena na hatimaye hubakia papa hapa na kuzidisha uchafu katika mazingira. Naona hapa tayari ushapakia vitu vyako, vinaenda wapi?
Hizi vitu tunapakia, alafu kila kitu kinauzwa, kila kitu na, kuna gunia, kuna hizi cotton, kuna mali, kila kitu inapimango tu, kila kitu na sehemu yake.
Na wakati ambapo unaangalia angalia uchafu unapatana na vitu kama hii barakoa, glove, face mask na glove, wewe unafanyia nini ukipata?
Nichukua tu na hiyo karatasi naenda natupa.
Unatupa sehemu gani?
Tunatupa tu huko ndani yani. Tunaweka kwa gunia alafu naenda unatupa. Juu sasa hiyo ni uchafu.
Haziwezi kupelekwa mahali.
Hakuna mahali zinapelekangwa, zinapelekangwa tu huku ndani. Sasa tinga ikikuja zinasukumwa.
Wewe mwenyewe hauogopi labda, manake naona unatumia tu mikono yako, huogopi unaweza pata ugonjwa, hivi ni vitu vimetumika?
Naogopanga, lakini najua Mungu ndiye anatulindanga. Maana sasa hatuna adha ya kufanya kazi nyingine huku. Sasa hii ndio kazi yenye tumezoea.
Kwa kawaida taka inayofika katika sehemu hii inapaswa kuoza, ila plastiki zilizojaa huku na barakoa ikiongeza kisunzi hicho, kwani haziwezi kuoza. Mamlaka ya NEMA inasema swala la taka si swala la serikali ya juu.
NEMA's work is to provide technical backstopping to the counties. Wherever they need our input, we will be there to help the counties implement waste management regulations.
What we are doing as Makueni County is we are putting different trash bins, which can be able to collect plastic, glass, paper, and also the biodegradable waste, especially from our markets.
Barakoa na chupa za plastiki mara nyingi huvutwa na upepo na kuelekea baharini, ila pia kuna uwezekano mkubwa wa Wakenya kuachilia taka zao wanapozuru maeneo hayo.
Fish as one of the protein source of food. So eventually what goes into the ocean will come back to us.
Challenge with face masks is the mass production of this and the use of the same, because these face masks are used up to possibly the village level, at the household level.
Taka zilizo na athari kubwa ya kusambaza magonjwa hupaswa kuwekwa katika vifaa maalum vya kuvichoma. Kila hospitali ya kiwango cha 5 ama referral hupaswa kuwa na vifaa hivi, ila hali sivyo. Mwaka jana Benki ya Dunia ilitoa dola milioni 3.3 sawia na shilingi milioni 367.4 ili kuhakikisha kuna sehemu ya kuhifadhi na kuchoma taka zinazohusishwa na homa ya korona. Ila mpango huo ulikuwa wa baadhi ya hospitali tu na hukuongeza uwezekano wa taka aina hii kutoka nyumbani. Hata hivyo, suluhu ni muhimu sana wakati huu mgumu. Huenda ikahitaji juhudi za kila Mkenya kumaliza kisunzi hiki.
If we look at the sources where this kind of waste is generated from, if we don't really control the sources, then this problem is going to be there.
Corona ni real. Na kama hii mask inatumiwa, tunaomba wewe uko pale nyumbani, wewe uko kila mahali pale uko, tafadhali jaribu uchome hii kitu isifike hapa.
Kwa sasa ni wajibu wangu na wako kumaliza kero hili ambalo linatuathiri na kuathiri mazingira. Kwa makala maalum ya Kisunzi cha Barakoa, mimi ni Saada Hassan.
This is KTN News.